Ninataka nisome neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Na katika fungu hilo la maandiko nataka kuzungumza juu ya mada yenye kichwa kinachosema hivi: kwa nini nyakati za uamsho Mungu huinua watu wasiotarajiwa na kuwatumia sana? Ni kwa nini nyakati za uamsho Mungu huinua watu wasiotarajiwa na kuwatumia sana? Na ninapozungumza kuwatumia sana, ninazungumza juu ya kuwatumia katika viwango vinavyozidi kawaida. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na kabla sijasoma andiko hili, nataka niseme maneno haya kama maneno ya utangulizi. Watumishi wa Mungu, tunapozungumza juu ya neno nyakati za uamsho, maana yake ni kwamba ni nyakati zile ambazo zina maingilio ya kimungu kwa namna ya kupita viwango vya kibinadamu. Ziko nyakati Mungu hufanya maingilio ya kiungu katika maisha na affairs za watu kwa namna ambayo vile Mungu anavyoonekana inapita mazoea yale ya kawaida. Hizo ndizo zile nyakati ambazo utasikia watu wakikiri na kusema namna hii hatujapata wahi kuona. Ukishaanza kusikia watu wanasema namna hii hatujapata wahi kuona, manake ni namna ya kutenda ya kiungu ambayo haifanani na nyakati na namna ya kawaida vile ambavyo tumezoea. Ni wakati ambao mamlaka ya neno la Mungu inaambatana na utiisho, tena ni ule utiisho mkuu sana wa kimungu. Ndizo nyakati tunazozifananisha na nyakati zile kama zilivyokuwa nyakati za Matendo ya Mitume, wakati mitume wa Bwana Yesu wakiwa in full operation. Ama tunaweza kuzifananisha nyakati kama hizo kama nyakati zile ambazo zilikuwa ni nyakati za utumishi wa Yesu Kristo wakati wa uhai wake duniani. Au tunaweza pia tukazifananisha nyakati hizo kama nyakati zile za utendaji wa manabii wa kimungu katika kipindi cha Agano la Kale. Asubuhi ya leo, watumishi wa Mungu, ninalo fungu moja hili ambalo nimelisema kutoka Agano la Kale katika Wafalme wa Pili mstari wa 7 mpaka wa 4. Amini, sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Na ninasoma mistari hii michache tu, nilitamani kusoma mistari zaidi, lakini nitasoma hii michache alafu nitakupa upana wa somo hili katika jina la Yesu. Sasa Biblia yako kama iko tayari, ninaomba sasa tusome pamoja. Neno la Mungu linasema, Elisha akasema, huyu anayesema ni nabii wa Mungu. Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii, yani panapo majira kama haya, kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli langoni pa Samaria. Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkononi mwake au akitegemea mkono wake, akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingeliwezekana? Akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hutakula. Basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo, nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, Twende tukaliendee jeshi la Washami, wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Baada ya maamuzi hayo wakachukua hatua, na ile hatua waliochukua ilisababisha ukombozi mkubwa sana kwa taifa la watu wa Mungu lilikuwa linaangamia katika wakati mgumu sana katika historia ya maisha yao. Mungu anataka kusema na sisi jambo la kipekee sana katika fungu hili la maandiko. Ninaomba nikupe muhutasari wa somo hili kwa wale wanaoandika. Somo hili nimeligawa katika mafungu mawili au katika hatua mbili, au nina pointi mbili muhimu nataka kuzungumza katika fungu hili la maandiko. Jambo la kwanza ni kushughulikia tatizo la namna watu wanavyosikia neno la Mungu. Hiyo ndio pointi ya kwanza nataka niizungumze. Kushughulikia namna tatizo la namna watu wanavyosikia neno la Mungu. Na hapa nitaongea mambo matatu. Jambo la kwanza nitakuwa ni kujibu swali linalosema kusikia kibiblia maana yake nini? Kusikia kibiblia maana yake nini? Mungu anaposema sikiliza ina maana gani? Au sikia ina maana gani? Lakini jambo la pili, hali halisi ya watu ilikuwaje wakati walipojiliwa na neno la Mungu? Hali halisi ya watu walipojiliwa na neno hili la Mungu ilikuwaje? Hali halisi ya watu ilikuwaje wakati huo walipojiliwa na neno la Mungu? Lakini jambo la tatu, nitajibu swali linalosema kwa nini tunaweza au tunapaswa kuliamini neno la Mungu? Kwa nini tunaweza au tunapaswa kuliamini neno la Mungu hata kama neno hilo ni gumu kutekelezeka? Kwa hiyo katika hoja ya kwanza nitajibu maswali matatu. Nitajibu swali la kwanza, kusikia kibiblia maana yake nini? Nitajibu swali la pili, hali halisi ya watu ilikuwaje wakati huo walipojiliwa na neno la Mungu? Nitajibu swali la tatu linalosema kwa nini tunaweza au tunapaswa kuliamini neno la Mungu hata kama neno hilo ni gumu kutekelezeka. Pointi ya pili ambayo nitaizungumza inasema kuchanganua namna Mungu alivyowainua wakoma na kuwatumia kama vyombo vya wokovu mkuu kutoka kwake. Kuchanganua. Unajua kuchanganua ni kama kuchambua hivi. Ni kama kutafakari kwa kina hivi. Sawa eh? Kuchanganua namna Mungu alivyowainua wakoma na kuwatumia kama vyombo vya wokovu mkuu kutoka kwake. Na katika pointi hii ya pili nitakuwa najibu maswali mengine mawili ili kufanya maswali matano ambayo nitayajibu asubuhi ya leo. Aliwatumiaje wakoma kuleta ukombozi mkuu namna ile licha ya hali yao ya kinyonge? Mungu aliwatumiaje wakoma kwa vyombo vya ukombozi mkuu namna ile licha ya hali yao ya kinyonge? Tutaizungumza hiyo hali ya kinyonge. Lakini pili, nitajibu swali linalosema unajifunza nini kwa wakoma wale kihalisia? Unajifunza nini kwa wakoma wale kihalisia siku ile walipotumiwa na Mungu kuleta ukombozi mkuu namna ile? Unajifunza nini kihalisia siku ile wakoma walipotumiwa na Mungu kuleta ukombozi mkuu namna ile? Nafikiri sasa tuko kwenye level moja, tunaweza tukasafiri sasa na fundisho la asubuhi ya leo. Moja, watumishi wa Bwana, hebu tukae darasani sasa, tule shule hii. Amen. Shule hii ina mada inasema, kwa nini nyakati za uamsho Mungu huinua watu wasiotarajiwa na wa kuwatumia kwa viwango vya kushangaza. Ujumbe huu uko moyoni mwangu nilipopata wazo ama nilipopata tu lile neno kutoka kwa mchungaji ya kwamba karibu MGI utuhudumie Jumapili uabudu pamoja nasi Jumapili, utusalimie, upafahamu mahali nilipo. Na nilipokubali, nilianza kutafakari, Mungu unasema nini na watu hao? Unataka kusema nini? Likadondoka neno hili moyoni mwangu, wakoma wanne. Nilishangaa kidogo sababu unaenda kwa mara ya kwanza mahali alafu unazungumza juu ya wakoma wanne. Kwa hiyo nikataka kujua wakoma wanne wamefanya nini? Wamefanya nini wakoma wanne? Nikalazima kuwa na muda wa kutosha wa kukaa na kusikia Mungu anasema. Lisikieni neno la Bwana asubuhi ya leo. Jamani, amina. Ujumbe huu umejengwa kwenye moyo wangu kutokana na maono makuu ya kanisa letu la Tanzania Assemblies of God, ambapo kanisa letu hili la TAG tunamwamini Mungu kuachiliwa au kudhihirishwa kwa uamsho mkubwa sana katika nyakati zetu. Mkubwa sana. Hebu sema pamoja na mimi, tunautazamia uamsho mkubwa sana. Sasa nisikilize. Uamsho huo ni aina ya uamsho ambao utakuwa na uwezo wa kusambaa na kuvunja kila aina ya viambaza na vizuizi. Ni uamsho mkubwa ambao utasambaa sana na kuvunja viambaza na kuvunja vizuizi. Na naomba ieleweke kwamba sasa tuna mahitaji ya kiuamsho ambayo tunapoyatafsiri vizuri ni zaidi ya hivi vitu ambavyo tunaviona kwa macho. Unajua kuna vitu tunaviona kwa macho na ni muhimu na vinatusaidia, lakini tunapozungumza uamsho tunazungumza kitu kikubwa zaidi ya hicho. Unajua mimi kuhubiria mic ni kitu kizuri, unanisikia vizuri sana. Kuna mtu mwingine anamwomba Mungu apate mic, lakini tunapozungumza uamsho tunazungumza kitu kikubwa kuliko mic. Tunazungumza kitu kikubwa kuliko speaker. Tunazungumza kitu kikubwa kuliko majengo ya ibada. Tunazungumza kitu kikubwa kuliko ratiba nzuri ya ibada. Tunakizungumza kitu kikubwa kuliko jina zuri la dhehebu. Tunazungumza kitu kikubwa zaidi ya mipango mizuri. Tunazungumza kitu kikubwa zaidi ya ujumbe mzuri unaohubiriwa. We need more than that. Jina la Mungu wetu libarikiwe sana. Tunapozungumza uamsho, tunazungumza kitu kikubwa zaidi ya a smart pastor, a smart preacher, a smart message. It's beyond that. Ni kitu kikubwa zaidi. Jina la Mungu wetu libarikiwe. Na ndio maana watumishi wa Mungu tuko kwenye shauku hii kubwa na maombi, tukimtazamia Mungu ya kwamba Mungu atafanya vitu vikubwa katikati yetu vitakavyodhihirisha kiwango kikubwa cha visitation na supernatural manifestation yake kwa namna ya ajabu sana. Jina la Mungu wetu libarikiwe sana. Labda nikuulize swali rahisi sana, maana mimi ni mwalimu na napenda kufundisha kwa mifano. Hivi ukienda kituo cha basi ukakuta yako mabasi yamepaki pale na unaona yote ni mapya na yote ni mazuri na yote yanapendeza, ukiangalia matairi yake mapya, ukiangalia bodi yake mpya, ukiangalia rangi yake nzuri inapendeza, na unaona kuna kibao kimeandikwa pale kinachosema Mbeya, basi lingine limeandikwa kibao Mwanza, basi lingine limeandikwa kibao Moshi, na kadhalika na kadhalika. Na yumkini ukakata na ticket, na yumkini ukapewa na seat number, na ukaenda ukaketi na mkajaa humo, lakini ndani ya basi lile hayumo dereva. Hilo basi litawafikisha? Litawafikisha? Uzuri wa lile basi utawafikisha? Upya wa yale matairi utawafikisha?
Sifa za ile kampuni itasaidia hilo basi kufika kama halina dereva. Kwa hiyo sifa zingine zote zinaondolewa maana kama lile basi halikupata dereva anaweza kuifikisha safari. Ni kweli si kweli? Hivi vitu vingine vyote tunavihitaji, lakini zaidi sana tunamhitaji Mungu katikati yetu. Tunamhitaji Mungu katikati yetu. Na tukimpata Mungu vizuri katikati yetu, hii safari inaendeka na kufika tutafika. Jina la Mungu wetu libarikiwe. Ni nini kilitokea kwa ndugu zetu hawa? Hawa ndugu zetu walimwacha Mungu. That's the bottom line. Ndugu zetu hawa walifanya nini? Walimwacha Mungu. Ibada zilikoma? No. Viongozi wa kiroho hawakuwepo? Walikuwepo. Lakini kuna kitu kilitokea katika maisha yao. Walimwacha Mungu. Na kwa sababu walimwacha Mungu, walibaki na mazoea. Kufanya kila kitu kwa mazoea. Lakini hawakumuona Mungu katikati yao. Na walianza kujua ya kwamba wameachwa na Mungu wakati mambo magumu yalipoanza kutokea katikati yao. Wakihitaji majibu kutoka kwa Mungu hawakuyaona. Hakukuwa na majibu. Tunasoma fungu hili la maandiko, kipindi hiki kumetokea njaa ya hatari, njaa kubwa, njaa kuu. Watu wanakufa, wanaume kwa wanawake, wakubwa kwa wadogo, wanakufa kwa sababu hakuna mkate mezani. Sio kwa sababu ni wavivu, no. Ni kwa sababu hakuna namna wanaweza wakafanya nini? Wakalima wakapata chakula. Na hata wangelitaka kutoka, walikuwa wamezungukwa na maadui. Biblia inazungumza juu ya Washami, maadui wamewazunguka pande zote. Utatoka, utatokea wapi? Wenye nguvu kuliko wao, wenye silaha kuliko wao, wenye majeshi mengi kuliko wao, wamemwagika kama mchanga wa bahari, wamewazunguka pande zote. Na wamewaambia hivi, hatuna haja ya kupoteza silaha zetu, sisi tutauzunguka mji wa Samaria, wasitoke, wafe mpaka wamalizike kwa njaa. Kwa hiyo wako humo wanakufa, uwezo wa kutoka hawana. Humo ndani wana mfalme, humo ndani wana viongozi wao wa kiroho, humo ndani wana kila kitu kinachohusu, lakini walikuwa havina majibu, havina kitu. Ni nini kilichosababisha wanafikia hali hii? Watu wenye Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Ni kwa sababu walimwacha Mungu. Walitengeneza mazingira ambayo Mungu hawezi kukaa katikati yao. Yako mazingira ambayo Mungu anafurahia kukaa katikati ya watu wake. Yako mazingira ambayo Mungu hawezi kufurahia kukaa katikati ya watu wake. Wataitwa tu watu kwa jina la Mungu, lakini watu wenyewe hao Mungu hayuko katikati yao. Hiyo ndio hali iliyokuwepo wakati ule, iliyowatesa sana. Na walipofikia kwenye kilele cha changamoto hii, lilikuwa jambo gumu sana. Mfalme akatoka siku moja, anatafakari mapito ya utumishi na hali ya watu wake. Alipokuwa anatafakari, anapita pita juu ya ukuta, ameinama kichwa chini, hakuna sauti kutoka kwa Mungu. Manabii wamenyamaza. Wakimtafuta nabii Elisha, hakuna kitu Mungu anasema na wewe. Nabii anasema mimi sisikii chochote. Kwa hiyo wako kimya, wanakufa, wanakufa. Leo wameenda wamezika wawili, kesho wamezika watano, kesho wamezika 10. Ni kilio kila siku wanazika. Wakati anapita namna hii anatafakari, akasikia mama mmoja anampigia kelele. Anasema, babangu, babangu nisaidie. Akasema, nitakusaidia nini, ya shinikizoni au ya sakafuni? Ikiwa Bwana hakukusaidia, mimi nawezaje kukusaidia wewe? Akasema, naomba unisikilize baba wangu. Akasema, nini?
Akasema jana tumemla mtoto. Mimi na mwanamke mwenzangu tulipoona njaa inatutesa, tukakaa kikao, tukajadili, tukasema kwa nini tufe? Tukapiga kura, tumle mtoto wa nani kwanza, alafu baadaye tutamla mtoto mwingine. Kwa hiyo tukamtokosa mtoto mmoja wetu. Yule kura iliangukia mtoto wangu, tulimla jana. Sasa tumemla, tumemmaliza. Leo zamu yake, hataki mwenzangu. Wa TAG, nisikieni. Ukiyasoma maneno haya ni kama maneno ya kawaida sana. Nilikuwa najaribu kuimagine, kwa sababu sielewi sana hasa kati ya siku aliyeliwa mtoto mpaka siku hii mfalme anapita, ilikuwa ni siku moja hasa au siku tatu au wiki, lakini nadhani palikuwa na siku kadhaa. Jamani, mtoto anauma jamani. Nyinyi ambao mmezaa na mna watoto, jamani, mtoto anauma, asikwambie mtu. Unapofika mahali mzazi unamshika mtoto wako, unamchinja umle ili usife, hiyo scenario hiyo mimi sina maneno ya kueleza, ilikuwa ya maumivu na mateso kiwango gani. Natafuta lugha sina, sijui namna ya kueleza hili. Ngoja nijitahidi kueleza. Nijiuliza swali, mtoto huyu anaweza kuwa wa umri gani? Anaweza akawa labda ni mdogo wa mkononi, au alikuwa ameanza kutambaa, au alikuwa ameanza kukaa na kusimama. Nikawaza kwamba labda kale katoto kalikuwa katoto ka umri wa kuweza kutembea. Kwa hiyo unaweza ukakatuma, niletee kijiko, niletee kikombe, kakaleta. Watumishi wa Mungu, watoto wana akili, wana ufahamu. Nisikilize vizuri, wana ufahamu. Ukitaka kujua watoto wanajua kama kuna hofu ya mauti, safiri mahali ambapo kuna tishio la kifo, uone jinsi ambavyo mtoto ana behave. Ukienda Iringa, ukitokea Dodoma, kuna kona zinaitwa kona za Nyang'oro. Ukitokea huku, kama unapita Morogoro kwenda Iringa, kuna kona inaitwa kona ya Kitonga. Unaenda hivi mpaka unarudi barabara unaikuta hapa. Huko chini ni bonde kubwa. Watoto wale wanaosafiri kwa mara ya kwanza na mama zao na baba zao walioko ndani ya gari, kama umekaa dirishani, vitoto huwa vinasumbua sana, ngwe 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 ngwe, kitazamishe nje. Akiliona lile bonde, vitoto vyote kwenye basi vimenyamaza mpaka mmalize zile kona. Ndio nikajifunza, kasema mama, kumbe vinajua kufa. Je, si zaidi sana mtoto ambaye anaweza akatembea, anasikia kikao cha mama na rafiki yake wanajadili aliwe nani. Ngoja nikwambie, unapoona kuna watoto wengi huko mitaani, usifikiri watoto wote wa mitaani ni kwa sababu nyumbani kwao kulikuwa kuna shida ya chakula, kulikuwa kuna shida ya maisha. Wakati mwingine ni atmosphere ya pale nyumbani iliharibika mpaka thamani ya vitu vyote vikapoteza thamani. Ameondoka nyumbani, ameacha TV, ameacha nyumba yenye geti, kuna walinzi, baba yake ni mtu mkubwa, ana mshahara, mama ni msomi, ana kila kitu, lakini mtoto alitoroka nyumbani na hajulikani aliko. Viko huko mtaani kwa sababu nyumbani hapana utulivu. Hapana utulivu. Hao ndio wanaitwa watoto wa mitaani. Ukitaka kujua stori za watoto wa mitaani, siku moja nenda kaa na mtoto wa mtaani mmoja wapo, alafu mpe anachotaka anachopata. Alafu kaa sema, kwa nini usiwe rafiki yangu hata kwa dakika chache tu? Nieleze kwa nini uko hapa. Atakusimulia vitu mpaka unaweza ukalia. Mimi nifikiri umefiwa na baba, umefiwa na mama, kumbe wapo. Ni kama napiga picha mtoto anaanza kutoka, anapita chini ya makochi, anatambaa, anatoroka nyumbani kwa sababu baba Kwa sababu kuna wamama wawili wana kikao cha kumchinja. Ungekuwa wewe ungebaki hapo nyumbani. Unawaona wale wamama wawili wanakimbia, wanaenda wanamdaka yule mtoto, wanamweka chini. I don't imagine. Ingekuwa Biblia imeandikwa na mwanadamu ningesema this is too much baba. Hii haiwezekani kama true. Lakini hili neno la Mungu lililohakikishwa mara saba mbinguni ilikuwa hivyo. Walimchinja mtoto, wakamtokosa, wakamla. Unaweza ukaimagine kiwango cha njaa iliyokuwa katika nchi kilikuwa cha kiwango gani? Hiyo njaa ilikuwa mbaya. Ilikuwa njaa mbaya kiasi ambacho watu walikula mavi ya njiwa. Biblia inasema watu wazima na akili zao walikuwa wanaokota mavi ya njiwa, wanakoroga uji wa mavi ya njiwa wanakula. Ingekuwa Biblia sio kitabu cha Mungu, ningedoubt mimi hiki kitu kwamba kuna mateso ya kiwango hicho. Sijawahi kusikia njaa. Katika mazingira kama hayo, mfalme aliposikia maneno haya alichana mavazi yake, akabaki mtupu, akavaa nguo za magunia, akatoa agizo, hakuna maana ya kuwa na mtu anaitwa mtumishi wa Mungu ndani ya nchi alafu hana majibu ya mateso ya watu wake. Hatuna sababu ya kuwa na mtu. Atafutwe nabii Elisha leo, sio kesho, leo, na kichwa chake halali yangu leo. Mimi nimefika ukomo wa kiwango cha uvumilivu wangu. Hatuna sababu ya kuwa na mtu anaitwa mtumishi wa Mungu. Hatuna sababu ya kuwa na mtu anaitwa mtumishi wa Mungu. Hatuna sababu ya kuwa na mtu anaitwa mchungaji. Hatuna sababu ya kuwa na mtu anaitwa nabii. Hatuna sababu ya kuwa na mtu anaitwa kiongozi wa kiroho alafu hana majibu ya mateso ya watu wake. Sasa tunamuuliza sauti ya Mungu, anasema hamna. Anaondoka leo. Neno la Mungu likamjia nabii Eliya saa hiyo hiyo. Naye anasema zungukeni, piteni kila mtaa, kila mtu asikie. Kesho majira kama haya, kipimo yani maduka yote yatajaa bidhaa, vyakula na mavazi na nguo na kila kitu, na bei itashuka kwa kiwango ambacho haijawahi kutokea duniani. Kila kitu kitakuwepo. Wakati huyu mtu anapita anasema kesho nabii anaondoka, huyu mtu anasema kesho kila kitu mtakula na kusaza. Message mbili tofauti. Jambo la message moja ya mauti, moja ya uzima, moja ya mauti. Sasa utachagua uamini ya mauti au uamini ya uzima. Ndio neno likamkuta akida. Anasikia habari za akasema hata Mungu angefungua madirisha ya mbinguni katika uwezo wake wote na nguvu zake zote na mamlaka yake yote, ikaanza kushuka mikate, mabumunda, machapati, chipsi na mayai na soda na maji. Hili jambo haliwezekani, wallahi haliwezekani. Jina la Mungu wetu libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Watumishi wa Mungu, niruhusu nianze kukuhubiria sasa. Amen. Amen. Niruhusu nianze. Ninaanza na pointi ya kwanza. Na pointi hii inasema kushughulikia tatizo la namna watu wa Mungu wanavyosikia. How did God deal with this desperate problem? Mungu alishughulikaje na scenario hiyo, na tatizo hilo? Yani jambo la kwanza katika situation hiyo, Mungu alishughulika na namna watu wanavyosikia. Na hili ndio lilikuwa neno la kwanza kutoka kwenye kinywa cha nabii. Alisema nini? Biblia inasema Elisha nabii akasema, lisikieni neno la Bwana. Sasa naomba sema pamoja na mimi. Rudia tena, lisikieni neno la Bwana. Sasa nisikilize watumishi wa Mungu. Kwa hiyo jambo la kwanza kabisa ambalo Elisha alipojiliwa na neno la Bwana, alishughulika na tatizo la namna watu wanavyosikia. Kwa sababu hilo ndio lilikuwa tatizo la msingi. Kumbe uamsho unahusika kwanza na namna watu wanavyosikia. Uamsho unahusika kwanza na namna watu wanavyosikia. Tusiposhughulika na namna tunavyolisikia neno la Mungu, tutachelewa sana.
Yesu alifanya nini alipokuja kwenye Agano Jipya? Alishughulika kwanza na namna watu wanavyosikia. Paulo mtume alipoinuliwa na Mungu alishughulika na nini? Alishughulika kwanza na namna watu wanavyosikia. Akasema wana macho ya kuona lakini hawaoni, wana masikio ya kusikia lakini hawasikii, wana mioyo ya kupokea lakini hawapokei. Laiti wangelikuwa na macho ya kuona wakaona, na masikio ya kusikia wakasikia, na mioyo ya kupokea wakapokea, mimi ningeliwaponya. Alishughulika na namna wanavyosikia. Sasa ninajibu swali la kwanza kwenye pointi ya kwanza. Kusikia kibiblia maana yake ni? Kusikia kibiblia kunahusika na mambo manne. Swali la kwanza, kusikia kibiblia maana yake nini? Si tuko shule jamani. Kwanza ni kukubali ujumbe wa kimungu. Mtu hajahesabika kama amesikia sauti ya Mungu mpaka amekubali. Na hii inahusika na akili. Akili yako lazima ielewe. Na ndio maana katika Isaya 1:19 inasema kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nini? Mema ya nchi. Kuna swala la kukubali na kutii, na inaanza na neno kama, ni conditional. Mkifanya sehemu yenu, mimi nitafanya sehemu yangu. Mkikubali na kutii, Mungu yuko tayari. Mungu akututendee hivyo na kuzidi. Lakini jambo la pili ni ile hali ya kupokea ujumbe wa kimungu, kwa sababu mtu anaweza akakubali lakini asiupokee. Na ninapozungumza kulipokea ni ile hali ya kuliweka neno la Mungu kwenye moyo. Zaburi ya 119 mstari wa 11, Zaburi ya 119 mstari wa 11 inasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Iko mioyo ambayo imekaa kama mapakacha. Neno linaingia linapitiliza, neno linaingia linapitiliza. Biblia inasema wakijifunza siku zote, lakini hawawezi kufikia ujuzi wa kweli. Ni watoto siku zote, ni wachanga siku zote, hawabadiliki katika maisha yao. Mungu anirehemu, Mungu akurehemu. Hivi ni halali kweli mtumishi wa Mungu una miaka mpaka 7, mpaka 9, mpaka 10 bado unahimizwa fungu la 10? Ni halali? Mtu una umri wa miaka 10, wengine mpaka mmekuwa viongozi wa idara, mpaka leo tunapozungumza juu ya uaminifu katika zaka, unatafuta maandiko na waalimu watakao kusaidia kuhalalisha uasi na kutokutii. Eti fungu la 10 ni la agano la kale. Umefundishwa na nani? Maandiko yanasema watajitafutia walimu makundi makundi, wenye masikio ya udadisi, wasiokubaliana na kweli, na Mungu amewaacha kwa hasira yake. Maana walipokataa kuwa na Mungu katika akili zao, aliwaacha wakahapaka, wakageuziana na mambo mengine ambayo mimi sitaki hata kuyataja hapa. Mtu mzima leo unafundishwa zaka. Haya yanaitwa mafundisho ya awali ya watoto kiroho. Mtu anawezaje kuwa mpaka kiongozi bado swala la zaka? Yaani eti akipokea mshahara amepata, unajua ni utoto tu. Umepata milioni 1 mshahara wako. Milioni 1 fungu lake la 10 ni shilingi ngapi? Sasa ulikuwa unaishi kwa 300,000 mjini na umepanga, na Mungu amekuinua mpaka umefika milioni 1. Wakati ukiwa unapata 300,000, fungu lako la 10 lilikuwa shilingi ngapi? 30,000. Leo milioni 1 ukipata, yani kuna mtu mpaka wakati anataka kutoa zaka anatafuta na Panadol. Moyo unaenda mbio mpaka kichwa kinauma, jasho jembamba linamtoka na handkerchief. Laki.
Yaani laki na hii Mungu sio fair. Yaani laki unabeba yote laki. Hata change urudishi laki. Unajua mfano wake ni nini? Ni kama una watoto nyumbani, umetoka safari, umempa zawadi ya ndizi. Unamwambia nigaie basi kidogo. Sitaki. Ala. We mimi nimetoka tangu mjini huku nimekubebea ndizi, nimekuletea. Nimegee kidogo tu, kipande kidogo. Yangu. Si ni utoto? Si ni utoto uwe? Sasa unapokuwa mtu mzima, Mungu amekupa hewa yake bure, hajaweka mita ili awe anahesabu bili. Angetaka sangeweka. Tunalipia upepo. Si tunakanyaga bure. Amekupa masikio, amekupa macho, amekupa miguu, amekupa akili, amekupa ufahamu, amekupa familia, amekupa maisha, amekupa, yani ametoa kuliko kawaida. Na anafanya hivi kwa kukupima utii tu. Kwani baba unapomletea mtoto ukampa ndizi ukamwambia kata kipande, unakuwa unataka kile kipande ule ili ushibe. Unakuwa una njaa. Si unapima utii tu. Si unapima utii tu. Na ule utii unajenga, una sementi mahusiano. Unapomwona mtoto mpaka analia, alafu anaenda kukusema mama, baba anataka kunyang'anya ndizi yangu. Ni hivi baba unajisikia unasema katoto kana roho mbaya, katoto kangu, lakini si nifanyeje nibadilishe huu moyo? Hii tabia mbaya sana hii. Baba utakubali huyu mtoto aendelee na moyo kama huu? Kuna namna utafanya ili abadilike. Si kama unanielewa mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi kweli bado tuna changamoto ya kutii neno la Mungu? Hii ni changamoto kubwa sana. Naomba nisaidie kumwambia jirani yako, ndugu yangu, pona basi. Wewe unayeambiwa pona basi, unaambia tupone wote, sio mimi tu. Unakuja kuniambia mimi nipone, wewe kwani vipi hapa? Amen. Nimesema Zaburi 119 mstari wa 11. Namba 3, kuchelewa kuutendea kazi ujumbe ni tatizo. Na tushughulika na namna tunavyosikia. Kuchelewa, utii wa kuchelewa ni sawasawa na uasi. Kuchelewa kulitendea kazi sauti ya Mungu ni tatizo. Yakobo 4 mstari wa 7 inasema hivi: yeye ajuaye kutenda mema asiatende, kwake huyo ni nini? Dhambi. Namba 4 ni utii mtimilifu. Sema utii mtimilifu. Kuna kitu kinaitwa utii mtimilifu, ndicho ambacho Mungu anakitaka. Tunataka kumuona Mungu katika maisha yetu na tuwe na tujifunze utii mtimilifu. Imeandikwa katika Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 4 mpaka wa 6. Na inahusisha na vita katika tunapozungumza juu ya utii mtimilifu. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila sauti, au kwa lugha nyingine kila fikra ipate kumtii Kristo. Tena tukiwa tayari kupatiliza maasi mangapi? Yote, kutii kwenu kutakapotimia. Ndio condition. Hivyo vyote vinawezekana kama utii kwetu kumekamilika. Kwa hiyo unaona nabii anasema liko tatizo katika namna mnavyosikia. Hilo jambo libadilishe. Tatizo liko katika Mungu, tatizo liko katika nyinyi wenyewe. Lakini swala la pili linasema hali halisi ya watu ilikuwaje wakati huo walipojiliwa na neno la Mungu. Hali halisi ilikuwaje? Nimeieleza kwa kifupi.
Na ndio maana unasikia lile neno linasema, Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli langoni pa Samaria. Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake akajibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingeliwezekana? Akamwambia, angalia, wewe utakula, utaliona kwa macho yako, lakini hutakula. Hapa kuna vitu vitatu nataka nivibainishe ninapojibu swali hili, hali ilikuwaje? Jambo la kwanza, kulikuwa na njaa kali kiasi kwamba akiba zao zilikuwa zimemalizika zote. Na ukumbuke wanapitia magumu haya kwa sababu ya kumwacha Mungu. Na Mungu alisema maneno haya katika Mambo ya Walawi 19. Aliwaambia mapema, aliwaambia mkiniacha yatawapata mambo magumu. Hamtakuwa na uwezo wa kusimama mbele ya adui zenu. Mtakuwa na hofu, mkizungukwa na hofu pande zote. Hamtakuwa na uwezo. Hata kwenye Torati imeandikwa hivi. Mtakuwa mnaogopa hata kivuli chenu wenyewe. Katika vita vyenu mtakuwa mnapigwa tu. Mtapata magonjwa yasiyokuwa ya kawaida katikati yenu. Magonjwa ya ajabu ajabu. Mabaya yatawazunguka. Mimi nikwambieni, moja ya jambo linaloniumiza moyo wangu sasa hivi ni roho ya magonjwa kanisani. I want to declare interest. Kama kuna jambo linaniumiza mimi ni roho ya magonjwa yaliyoko kanisani. You can take it as just an ordinary thing, lakini sio kawaida. Kusanyiko lolote la watu wa Mungu, sema tu wanaoteseka na magonjwa, utashangaa nusu ya kanisa au robo tatu. Kanisa linaumwa nusu au robo tatu. Mapresha, makisukari, pumu, mpaka vifafa viko kanisani, mpaka mapepo. Wapendwa wanapigwa na mapepo. Hali si shwari na tunapoteza wapendwa. Inaumiza sana, inaumiza sana. Ni lazima tuwe na majibu ya mateso haya tulionayo. Ukisoma Agano la Kale, neno la Mungu linasema, alisema sitaweka magonjwa ya Misri katikati yenu. Hatusemi kwamba hatuwezi kuumwa. We are humans na tuko duniani, lakini kuna kuonewa na magonjwa. Kuumwa ni jambo moja na kuonewa ni jambo lingine. Kuna kuonewa. Kuna kuonewa. Yako maroho ya uonevu kabisa nyumbani mwa Mungu, ya uonevu. Siku moja Zanzibar, baba niliwahi kupata neema ya kushughulika na roho ya allergy. Nilitangaza tu vita na allergy za aina zote. Allergy nani aina fulani hivi ya mateso yaliyoko katika nyumba yako. Watu wengine wanakula nyama, wewe unaambiwa hivi ukila nyama itakudhuru. Watu wengine wanakunywa maziwa, wewe unaambiwa hivi ukinywa maziwa yatakudhuru. Sasa nchi yenyewe inaitwa ya maziwa na asali, alafu unaniletea mimi biashara ya kufanya maziwa. Usile vyakula vilivyoungwa. Sasa mimi nikule chukuchuku. Nakula chukuchuku. Masharti yamekuwa masharti. Mimi nikasema hivi, sikilizeni watu wa Mungu. Twendeni mbele za Mungu tumtafute Mungu. Tufute hii kitu. Na Mungu akafanya. Kama kuna allergy moja ilinishangaza ni allergy ya hela. Alafu unajua ukitaka kujua ni roho ya mateso, mimi ni Mkuria. Mimi napenda nyama, acheni masiara. Sasa eti Mkuria ana allergy ya nyama. Hii si roho ya uonevu? Au Masai ana allergy ya nyama. Ale nini sasa? Ana allergy ya maziwa. Akinywa maziwa anababuka, mwili mzima unavimba. Hii ni roho ya uonevu. Sasa nikakutana na Mchaga ana allergy ya hela.
Kama sio uonevu ni nini? Sababu Mchaga na hela ni kama samaki ndani ya maji. Wakati nashughulikia mateso yaliyoko kwenye maisha ya watu, alikuja kaka Mchaga anasema hivi, mimi hela zangu siwezi kuzihesabu mwenyewe. Yuko kanisani, ameokoka, anampenda Mungu, lakini pesa yake hawezi kuhesabu mwenyewe. Anasema hivi, nikianza kuhesabu pesa kuna kitu kinatokea, nitapiga chafya mpaka damu. Kwa hiyo pesa yangu nampa mtu mwingine, nihesabie hizo ziko shilingi ngapi? Nikasema huo ni uonevu, hela yako anakuhesabiaje mtu mwingine? Utawaamini wangapi? Tulipiga hiyo roho mmoja baada ya nyingine, na zilikuwa zinachomoka hizo roho, ziliondoka. Kama kuna kitu kilinuma Baba Mpunga, kulikuwa na dada mmoja ni hotelia na ni mpishi, ana allergy ya moto. Sasa utaolewa na nani baba? Sisi Wabantu utaenda jikoni mama, haina biashara kuleta eti zamu ya mwanaume. Tutachelewa huko, bado hatujafika. Anaenda jikoni mwanamke, tusileteane mambo mengine mageni hapo. Huko tutafika pole pole. Olete mimi na hali ya moto kwa kweli siwezi kupika, itakuwa ngumu sana hiyo nyumba. Sema amen. Sasa kamkuta dada mzuri kabisa, lakini ana allergy ya moto. Anafanya kazi hotelini, anaacha kazi kwa sababu ana tatizo la moto. Anasema mimi siwezi kukaa karibu na moto. Nikikaa karibu na moto kinachotokea kwenye mwili wangu ni kitu kigumu. Nikamuuliza, wewe binti, hii kazi ya kupika ni kazi ya umejifunzia tu kazini au ni profession yako? Akasema mimi ni hotelia by profession. Kwa narudi mtaani kuhangaika na maisha kwa sababu nina tatizo la allergy ya moto. Sema hii ni roho ya uonevu binti yangu, na kurudisha kazini. Uko tayari? Sema narudi. Tukaipiga akarudi kazini. Sasa kuna maroho ya maonevu mangapi yaliyoko ndani ya nyumba ya Mungu? Tuulizane, yako maroho mangapi ya uonevu? Unaonewa na nini mtu wa Mungu? Unateswa na roho gani? Mungu wetu atusaidie. Mungu wetu atusaidie. Ninaamini Mungu analituma neno hili asubuhi ya leo kwa sababu ana majibu. Nasema ana majibu. Nasema ana majibu. Nilikuwa na kaka mmoja askari wa jeshi la wananchi, nimepiga allergy zote nimezimaliza kanisani. Yeye alikuwa anaendelea na vidonge vyake na hela hela zake, akawa anapiga mahesabu, ngoja nimalize kwanza dozi alafu ndo nitaombewa. Sasa yeye alikuwa na shida, hawezi kula maharage kabisa. Sasa siku moja ananiambia, mchungaji, mimi unajua wakati ule unapokuwa unaombea watu, mimi nilibaki. Nikamwambia, ulibakije? Akajieleza pale. Lakini neema ya Mungu ilikuwepo. Akafunguliwa. Ninaamini leo ni siku yako ya kufunguliwa. Wangapi wanasema mimi leo ni siku yangu? Kwa hiyo unaona ile hali halisi, kulikuwa na njaa kali. Unaelewa? Na kulikuwa na aina nyingi za mateso. Na haya mateso yalifungua mlango wa magonjwa na mapito yasiyo na majibu. Sababu Mungu alikuwa mbali nao. Roho ya uonevu, iko roho ya kuonea watoto wa Mungu, inatesa watoto wa Mungu. Iko roho lazima ishindwe kwa jina la Yesu Kristo. Walikula akiba zao zote, wakabaki hawana kitu. Kaanza kula mpaka vitu visivyolika, kula mpaka watoto wao. Lakini changamoto nyingine ilikuwa ni muda ambao Mungu alikuwa amesema jambo hilo litatimia. Na hapo tunazungumza ugumu wa lile neno, kwa sababu alisema hivi, kesho majira kama haya kipimo kizuri cha unga mzuri kitakuwa kinauzwa kwa bei karibu na bure kesho. Ndio maana yule dogo akasema hiyo kitu haipo, hiyo ngoma haiwezekani. Kwa sababu alikuwa na tafsiri kibinadamu, ili tuweze kupata chakula tunahitaji mvua inyeshe, ardhi ilowe, Tunahitaji twende tukalime, tunahitaji kupanda, tunahitaji kupalilia, tunahitaji kukuza, tunahitaji kuvuna, ndipo tupate chakula. Huyu mtu anasema kesho, alafu tumezungukwa na majeshi pande zote, hii kitu haipo. Unaona jinsi akili ya kibinadamu ambavyo inaenda inagota, na tuna vitu vingi ambavyo tunatakiwa kumwamini Mungu, akili zetu zinaenda zinafanya nini? Zinagota. Tunatafakari kwa kutumia akili na kufikiri kwamba Mungu anaweza kukaa kwenye boksi la akili zetu akaishia hapo. Mungu ni mkuu kuliko maarifa yote tulionayo na akili zote tulizonazo. Na ndio maana watu wenye akili nyingi ni ngumu sana kushuhudia miujiza katika maisha yao. Moja ya changamoto ya watu wenye akili nyingi ni kwa sababu wanafikiri kwa sababu wana akili nyingi, kwa hiyo zile akili zinaweza kutosha uwezo wa Mungu ukakaa kwenye akili zao. Ndio maana Mungu anaweza akatumia watu ambao wala hawana akili nyingi kwa sababu they have nothing to lose. Wale maakili walisema hivi, tukikaa hapa tunakufa, tukirudi mjini tunakufa, tukienda kule tutakufa. Lakini unajuaje labda Mungu anaweza akaturehemu, tutafia mbele. They have nothing to lose. Lakini watu wenye akili nyingi they calculate too much. Unasema hiyo kansa inaondoka. Kwanza unaelewa kansa inavyoingia mwilini? Unajua kansa yenyewe hivi sayansi inaonyesha. We utahangaika na sayansi, yeye ambaye hajui hivyo anasema bwana, mimi niko tayari niponye. Anachukua uponyaji anaondoka. We bado unahangaika na sayansi, mitochondria, sijui vitu gani. Shauri. Ndio maana Biblia inasema epukeeni imani kama watoto wadogo. Mtoto mdogo yani akili yake inapokea tu. Yani ndio maana hata mtoto ukimchokoza anasema ndakusemea kwa babangu. Ukitoka hapo nje ulikuwa unafikiri kwamba ni kajamaa kadogo, baba baba, kuna mtu ananichokoza. Anasema nani anakuchokoza? Unatoka kwenda kushughulika naye. Unakuta mwanaume amesimama anakaribia mbinguni. Unabakia tu shikamoo mzee. Uko unaulizia njia. Lakini katoto kwani kanaelewa kuna mtu mrefu kuliko baba yake? Yeye anajua baba yangu ana nguvu zote, anaweza yote. Nitakushtaki kwa baba yangu. Mtu anayempa ugali nyumbani tena anajua tena anashindwa na mtu mwingine. Imani kama ya mtoto mdogo. Ndipo tunavyotakiwa kumwamini Mungu ya kwamba ana majibu ya mapito na mateso na hali zetu. Anaweza kututoa kwenye mateso yetu. Anaweza. Nasema anaweza. Nasema anaweza. Nasema anaweza. Nasema anaweza. Nasema anatosha. Mungu wetu anatosha. Imani yako iinuke. Ufike mahali pa kusema kama yule mtu aliyesema pale, wale wakoma walisema sisi hatufi. Hata kama kuna majeshi hatufi. Hata kama yana nguvu hatufi. Hata kama yanatuzidi hatufi. Hata kama hatuna uwezo hatufi. Hata kama hatuna silaha za kupiga nao sisi hatufi. Na tutaenda kula huko huko. Tutakulaje? Mimi sijui. Walikula hawakula? Walipona hawakupona? Sasa unabisha nini? Swali la tatu. Kwa nini tunaweza kuliamini neno la Mungu hata wakati neno hilo ni gumu kutekelezeka? Ni kwa sababu nabii wa Bwana alimtambulisha Mungu kwa jina lake lile la kimaagano. Anasema Bwana asema. Unajua neno Bwana ni covenant name of God. Hilo neno Bwana BWANA kwa herufi kubwa ni covenant name of God. Ni lile neno, ni lile jina la Mungu la kimaagano. Na hilo jina lilikuwa lina maana nne kubwa. Naomba nikutajie. Ya kwanza, anajua yote. Hakuna asiyolijua. Wanatheolojia wanasema mnahitaji mama ile omni nini? Omniscient. Sifa yake ya pili, yuko kila mahali. Wataalamu wanamuita nani? Omnipresent. Hakuna mahali ambapo hayupo. Sifa yake ya tatu anaitwa nini? Ni wa milele. Maana ni eternal. Alikuwepo kabla vitu vyote na ataendelea kuwako baada ya vitu vyote. Sifa yake ya nne ni nini? Anaweza, all powerful. Kwa hiyo huyu anayesema na sisi Ana nguvu zote, ni wa milele, yuko kila mahali na anajua yote. Aliye ndani yetu ni mkuu kuliko chochote. Hebu nikufundishe msamiati huu. Sema mimi sikufiki. Andika tu. Nakupa misamiati mipya. Sema mimi sikufiki. Au tuseme kwa lugha nyingine, sema I am unkufable. Labda tuongee kwa lugha nyingine, sema I am unlogable. Hivi Ibilisi atanifanya nini? Atanifanya nini? Jipi ambalo anaweza kulifanya mpaka wewe mwana wa Mungu useme amekuja na mbinu ipya. Ipi? Ana jipya gani? Ibilisi ana jipya gani chini ya jua mpaka sisi wana wa Mungu tumsujudie shetani? Ana jipya gani? Ni njaa? Ni kukosa mavazi? Ni kukosa mchumba? Ni kucheleweshwa kwa mshahara? Ni jambo gani linalokutenga na upendo wa Mungu Baba? Kitu gani Ibilisi anakufanya nini? Binti wa Yesu, wewe Ibilisi atakufanya nini? Mimi ndio maana binti akibakwa mimi simuelewi. Mimi sikuelewi kabisa. Baba alinikamata akanishinda. Anakushindaje nguvu? Anakushindaje nguvu? Mtoto wa Mungu, Ibilisi anakushindaje nguvu? Unajua mwanaume ukimgusa na nguvu za Mungu hivi anabaki kucheka cheka. Ndivyo tulikuwa tumaanisha. Atakufanya nini? Kadude kenyewe nako kaliingia kadogo hata kwenye box ya kaenei. Unamgusa tu kwa kawaida sana. Umepakwa mwana wa Mungu. Ibilisi atakufanya nini? Atakufanya nini? Ibilisi akufanye nini? Hebu sema pamoja nami. Hivi wewe shetani utanifanya nini mimi? Utanifanya nini? Unajua tunakosa watumishi wa Mungu wenye jeuri ya Roho Mtakatifu. Tunawakosa hao. Tuna watu ambao akiona njaa, akilala njaa siku moja, unalia nini? Yuko mwanaume anavaa singa, anakula asali, anakula nzige miaka karibia 30. Yuko porini, hana nyumba ya kulala, hana kitu. Anatokea mjini, hana mchungaji, hana shemasi, hana kiongozi wa kwaya, hana spika, ana sauti yake tu. Watu wanafunga maduka, wanakwenda mtoni. Yesu anauliza, mlikwenda kufanya nini? Mlikwenda kufuata unyasi unatikisika. Yuko mwanaume mmoja mwenye mafuta, mwenye Mungu, unahangaika na gauni, unahangaika na makeup, vitu vya kupita tu hivyo. Una kitu kilicho bora kuliko makeup. Una kitu kilicho bora kuliko hayo magauni. Una kitu kilicho bora kuliko wanaume wanaokusumbua. Mungu uliye naye na thamani kupita vyote hivyo. Ibilisi atakufanya nini? Aliyekwambia una sura mbaya nani? Mimi mtu mmoja akaniambia, Marwa, wewe sio mhubiri mzuri. Nikamwambia mhubiri mzuri anafananaje? Mhubiri mzuri bwana, sauti yake inajaa kwenye maiki. Unajua wako watu kazi yao kuvunja wenzao moyo tu. Mhubiri mzuri sauti yake inatakiwa kujaa kwenye maiki. Mhubiri gani wewe una sauti nyembamba kama ya kike? Mhubiri anataka kusema hello, Bwana anasema. Nikamwambia basi kwa taarifa yako wewe huelewi sauti ya hatari ni ipi. Ukitaka kujua sauti ya hatari ni ipi, kaangalia radi inapopiga. Hatari ni ile nyembamba, ile nzito. Tulia dogo. Unatishwa nini kama Mungu aliyeumba mbingu na nchi ndio baba yako? Na kwa taarifa yako, kwa Mungu hakuna mjukuu. Sisi wote ni watoto wa Mungu, tuna haki sawa. Anakutisha nini? Unatishiwa ajira wakati Ndio ananipa, anakupa pumzi, unanitishia nini? Huyo anayekutishia kwa taarifa yako unaweza ukachukua hata usingizi wake wa wiki nzima ukasema hivi sasa, kwa taarifa yako wewe una mamlaka na mshahara wangu, una mamlaka na mambo mengine, mimi na mamlaka na usingizi wako, nachukua usingizi wako, yani hutauona siku 7 utanitafuta. Sema ye! Sema ye! Sema ye! Sema ye! Sema Ibilisi, utanifanya nini? Sasa usijifanye huko kanisani hapa, Ibilisi utanifanya nini? Unakutana naye tu hapa, mama. Yeah. Tuko vizuri? Tuko vizuri. Anashughulika na namna tunavyo. Jambo la pili, namna Mungu alivyowainua wakoma na kuwatumia kama vyombo vya wokovu mkuu kutoka nje. Point ya pili namalizia, hii sio ndefu sana. Sasa sema pamoja nami maneno haya. Nyakati za uamsho, Mungu huinua watu wasiotarajiwa na kuwatumia kwa namna ya ajabu. Na mimi nataka niwe mmoja wao. Jinyoshe kidogo, sema na mimi natakiwa niwe mmoja wao. Na ndio tunasoma ule mstari wa 3 na mstari wa 4 juu ya wale wakoma wanne waliokuwa katika lango la mji wa Samaria. Tunachokiona hapa kwa wakoma hawa wanne, kwanza walifika hatua ya kukataa kufa kabla hawajajua wanatakiwa kufanya nini ili waishi. Walianza kwanza na kukataa kufa kabla hawajajua hivi ili tuishi, tuendelee kusurvive, tunatakiwa kufanya nini. Ni lazima ufike mahali uikatae hali inayokuonea hata kabla hujajua ninatakiwa kufanya nini niweze kuendelea mbele. Lazima ufike mahali ukatae unyonge, ukatae uduni, ukatae hiyo hali inayokutesa. Ufike mahali useme mimi na wewe hatuna urafiki. Yaani ufike mahali useme sikutaki, nitakukataa mchana, nitakukataa usiku, nitakukataa kwenye mfungo, nitakukataa kwenye mkesha, nitakukataa niamkapo, nitakukataa ninapotembea, nitakukataa kila mahali, nitakukataa mpaka kwenye ndoto. Mimi sikubaliani na hii hali. Hakuna kitu kina mamlaka kwenye mwili wa mtu na maisha ya mtu mpaka mtu amesurrender. If you haven't surrendered, your enemy hawezi kuwa na nguvu kwenye maisha yako hata kama yupo. Kabla haujasurrender, wewe bado ni mshindi. Ni mpaka unaposurrender, nafsi yako inaposema meme sasa kwisha, na kinywa chako kinaanza kuumba nguvu ya adui. Kinywa chako sasa kinaanza kuumba, kinaanza kutamka maneno ambayo hayana maana. Kinywa chako kinaanza kuzungumza mauti. Kinywa chako kinaanza kukutabiria mambo mabaya. You know the best prophet of your life is your own tongue. Nabii mkubwa wa kwanza wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Na mchawi mkubwa wa kwanza wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Haujashinda mpaka siku utakapotamka kama nimeshinda. Haujafeli mpaka siku utakaposema mimi nimefeli. Mimi niliwahi kuyakataa matokeo ya GU. Unasikia mpunga? Nikiwa Dodoma yaliletwa matokeo baba, nimefeli, nikayakataa. Nikasema haya sio yangu. Dr. Nyanda akanifuata akasema hivi, Marwa, matokeo haya yanasahihishwa na wazungu. Nikasema mimi sielewi. Mimi sijafeli. Najua somo nilikuwa nimefeli. Principles of Biblical Interpretation. Sasa kama sijui kutafsiri Biblia, naenda kufundisha nini? Mimi sijafeli. Nilikataa. Akaniita pembeni akasema, sikiliza Marwa, wewe ni kijana wangu mzuri. Usikatae matokeo kwa sababu ndio uwezo wako. Nikasema huu sio uwezo wangu, uwezo wangu na ujua. Haya matokeo sio. Unajua nilikataa mpaka akanitazama usoni.
Do you mean what you say? Nasema I mean it. Haya sio matokeo yangu. Baba watu akatafakari. Hajawahi mtu kukataliwa matokeo ya Marekani. Maana tunafanya mitihani Tanzania inatumwa wapi? Marekani. Mimi nimegoma, sio yangu. Baba, kuna matokeo mengine inabidi kuyagomea. Ukiyakubali anakupeleka sio penyewe. Mimi niligoma. Kwa shida na kwa shingo upande, akawatumia wa Marekani. Akawaambia tuna mwanafunzi Tanzania amekataa matokeo. Unajua walichofanya wa Marekani? Wakatuma kitu kinaitwa a letter of apology. Unajua letter of apology maana yake? Barua ya kunitaka radhi mimi na taasisi hii ya Tanzania. Kwamba samahanini sana, sisi ndio tumekosea. Mimi wazungu wamewahi kuniomba msamaha kwa taarifa yako. Yaani waliniomba radhi wazungu wa Marekani. Na unajua walichokisema? Walisema tuna kijana, tuna binti tumemwajiri mpya. Sijui kuna sijui wanaita marking scheme, sijui wana marking kit, sijui inakuwaje. Alibadilisha. Unajua ile mitihani kuna mtihani A, mtihani B. Mnaweza mkafanya darasa moja lakini kuna mtihani A, mtihani B, marking kit zake ni tofauti. Kwa hiyo akatumia marking kit sio yenyewe. Kwa hiyo nikajikuta nimefeli, nikagoma. Walipoileta ile yenyewe, baba nimepiga 100 tunachunguliana hivi. Watu walipoona hivyo darasani, sasa wenzangu tulikuwa tunasoma nao. Unajua walichokisema? Wakasema kama ndio hivyo basi hata sisi matokeo yetu hatuyaamini. Dada akasema hivi, sio kweli. Mngekuwa wa kweli mngekuwa na msimamo kama huyu. Huyu ndiye aliyekataa matokeo yake na huyo tu pekee ndio nimeshughulikia swala lake. Au wengine nyinyi wote waongo. Baba, kataa matokeo sio ya kwako. Mguse jirani kwambia yakatae, yakatae hayo matokeo sio ya kwako. Hayo matokeo sio yako. We yagomee, unasikia? Goma, yani leo kakweke mgomo. Hii hali sio ya kwangu. Mimi sio wa hivi. Mimi sio wa maisha haya. Mimi sio wa viwango hivi. Mimi sitaki. Unajua hata eneo ulilopanga ni kwa sababu ulikubali. Ungegoma kuna mahali ungekuwa. Ungegoma kuna mahali Mungu angekupeleka. Kuna hali umekubaliana nayo, yani wewe umesema mimi ni wa hivi, na mimi niko hapa kukuambia wewe sio wa hivyo. Wewe ni mtoto wa Mungu, wewe sio wa hivyo, wewe sio wa hivyo, wewe sio wa hivyo. Mimi niliokoka tu, nilifundishwa namna ya kutembea kama mtoto wa Mungu. Nikaambiwa hivi, una suruali moja, una shati moja, una tai moja, hakikisha kila siku ni safi, kila siku imenyooshwa na kila siku iko hivi. Usitembee kama mtu anaenda kukopa, tembea kama mtu anaenda kukopesha watu. Mchungaji wangu alinifundisha, sijui naita maskini jeuri, sikuombi hela, afadhali nitembee kwa mguu hapa mpaka Keko, sikuombi pesa. Una macho mawili, una miguu miwili, na akili yako ni kama ya kwangu. Kilichokufanya wewe ukawa na hela, mimi nikawa sina nini? Nitatembea kwa mguu mpaka hii kichwa ielewe ya kwamba namna ya kutafuta pesa zake mwenyewe. Sikopi kokote na siombi kokote na simnyenyekei mtu yoyote. Sasa wewe kazi tu, mama fulani, nimekuja kukutembelea. Wewe unatembelea saa za lunch? Komaa, wewe ni mtoto wa Mungu, komaa. Wewe ni mwana wa Mungu, komaa. Wewe ni mwana wa Mungu, komaa. Komaa binti yangu, komaa. Mama yangu komaa, mama yangu komaa. Baba yangu komaa. Ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu, na wenye nguvu pekee ndio wanaouteka. Watoto wa Mungu tukomae, komaa, komaa hapa mjini, komaa hapa mjini, komaa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu unakipokea? Kuna kitu unakipokea? Kuna kitu unakipokea? Komaa sasa nakwambia. Usitietie huruma. Usitafute kuhurumiwa na watu. Huruma ya watu ina masimango. Komaa. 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 Pambana.
Usiamke saa 4, hali yenyewe hii wewe mpaka saa 4 mtoto wa kiume kabisa yuko na mswaki wake anaamka saa 4. Wewe unahitaji makofi yasiyozidi mawili. Unakomaa. Unakomaa, mtoto wa kiume unakomaa hapa mjini unakomaa. Usipokomaa watoto wako watateseka. Usipokomaa mke wako ataaibika. Usipokomaa hutapata sadaka. Usipokomaa hutatoa michango. Usipokomaa utataka kuhurumiwa. Hapa hahurumiwi mtu hapa. Tunakomaa na Yesu akiwa upande wetu. Bwana akiwa upande wetu, nani aliye kinyume chetu? Bwana akiwa upande wetu, nani asimame kinyume chetu? Bwana akiwa upande wetu, nani atatutisha? Piga kelele pamoja na mimi, wewe shetani utanifanya nini? Utanifanya nini? Nataka uwe aina ya mtu ambaye mtu kukuonea apate tabu sana kupiga hizo hesabu. Anaanzia wapi? Sio mtu hata anapanga tu anakuonea. Nasema kala kadada, mimi nitakatia adabu. Akae kichwa, anaamka usiku kichwa kinamuuma, namwanzia wapi yule, namuelewa. Na atanibadilikia rangi hapa mtaa, utakuwa na sura nyingine nyingine. Kwa sababu ni mtu usiyependa ujinga. Sema sipendi ujinga. Sasa badala ya kujiambia mwenyewe, nisaidie kumwambia jirani yako, mwambie mimi sipendi ujinga. Jamani, hii gospel imenyoka haijanyoka kuliko lura? Jamani, amina. Namalizia. Hana maana. Kuna tatizo la kisaikolojia linaitwa low self esteem. Na tatizo lile ni tatizo la kitabia. Na most of the time ni tabia lililosababishwa na mazingira ya makuzi na events za maisha. Nisikilizeni. Kuna tatizo la makuzi, umelelewa kwenye familia ya aina gani? Kuna tatizo la events za matukio ya maisha. Kuna mambo yametokea kwenye maisha. Kuna mtu mwingine aliparalyze ndani siku ile mtu aliyekuwa anamtegemea alipoondoka. Alikufa mama yake, au alikufa mjomba wake, au alikufa baba yake, na alikuwa tegemeo kubwa, au alipoteza kazi, au alipoteza mtoto. Kuna kitu kilitokea ndani kilimparalyze. Yupo hapa kanisani, ameokoka, anampenda Mungu, lakini ni marehemu. Sio yule ambaye Mungu alimuumba awe. Event iliwahi kutokea ikavunja vunja utu wake wa ndani, mpaka sasa na struggle. Ni kilema ambacho hamkioni kwa macho. Wakati mwingine ni makuzi, amelelewa na baba katili ambaye alikuwa akimuita anaanza na tusi, tusi kubwa linaloangusha mende kutoka kwenye dari, alafu ndo anamwambia kaniletee maji. Alikuwa akija hapa amechelewa, anakula kofi. Kwa amekuwa na hali ya moyo wa kuinama makuzi yake yote. Amelelewa kwenye familia ya ukatili, na wengine mko hapa mlipita kwenye familia hizo za ukatili. Na haya mioyo ya namna inahitaji matengenezo ya kimungu ili mtu huwe hawe huru. Unamwona yuko hapa, watu wengine unaona hawacheki, usifikiri ni wakimya kwa kuzaliwa, ni majeraha, ni vilema. Utakuwa mwa kuonewa tu katika maisha yako. Lakini unaona hawa wakoma hawa walifika mahali wakasema no, it is enough, hatuwezi kuendelea na hii hali, na tukirudi mjini tunaenda kusimangwa, na tukibaki hapo tutafia hapa, ni mbele kwa mbele. Wakaanza kuchukua hatua, maisha yao yakabadilika. Mungu akasema hii ndio nilikuwa nasubiri, hii ndio nilikuwa nasubiri hii. Huwezi kuendelea kuwa na hali ya unyonge. Ni kweli ulikuwa na mama katili, ulikuwa na baba katili, ni kweli kuna matukio yaliyokuumiza, lakini utayashikilia mpaka lini? Utaumia mpaka lini? Utateseka mpaka lini? Wanasaikolojia wana kitu wanakiita subconscious. Subconscious ni chumba ambacho mtu anahifadhi vitu vinavyomuumiza na ambapo hataki kuendelea kuvitafakari. Kwa hiyo anavichukua vile, anavenda, anavifungia kwenye chumba cha nani? Chumba cha ndani. Alafu anabakia na ile hali ambayo iko paralyzed. Na unaweza ukajua bado ni mgonjwa huyo, siku ukianza kusimulia siku baba yake amekufa, ndio unamshangaa machozi. Mtu mzima ana mke na watoto wengine wako vyuo vikuu, amefungia vitu kwenye chumba. Ukigusa hicho kitu katika mazungumzo unaona machozi yanamwagika. Hajapona, ni kidonda kibichi kabisa. Ufike mahali upone. Life must go on. Utaomboleza mpaka lini? Alishaondoka, siku zake zilikwisha. Una maisha yako, songa mbele. Dunia inakuhitaji, kanisa inakuhitaji, watoto wanakuhitaji, familia inakuhitaji, taifa linakuhitaji. Utaomboleza mpaka lini? Pona leo katika jina la Yesu.
Pona leo katika jina la Yesu. You must move on. Ninapokueleza maneno haya, mimi ni mhanga. Babangu amekufa, ameniachia watoto, ndugu zangu akagawana wadogo zangu kama panya, kama paka wanapokuja kuchukua watoto pale nyumbani. Sina uwezo, aliondoka kabla sijawa na uwezo. Lakini ilifika mahali nikasema hivi, nitalia mpaka lini? Nitaomboleza mpaka lini? Huyu ni mwanaume mmoja ameondoka na kuna mwanaume mwingine hapa anakuwa. Nitakuwa baba kwao. Nikajipiga kifua, nikachukua maumivu yote nikatupa pembeni. Nikasema maadamu Mungu unaishi, mimi nitaishi. Na hivi leo niko hapa. Na kutia moyo, simama. Unaona wanaume wengine wana suti kabisa hivi, anatembea majestically hivi, ni mgonjwa kabisa. He's living under his potential. Anaishi chini ya uwezo wake. Ndio maana watu wengine hata ukimwambia hapa, amesoma chuo kikuu na degree 2 za university. Kikaratasi cha ukurasa mmoja tukusimama mbele za watu hapa, anaruka mistari. Mpaka siku moja, unaogopa nini? Unamwogopa nani? Hata kufanya nini? Ni mwanadamu kama wewe tu. Una Mungu aliye hai. Una paralyze hapa. Ndio maana Mungu alimwambia dogo yule, akamwambia hivi, nakutuma kwao ukang'oe, ukabomoe ili kupanda na kujenga. Ukifadhaika mbele yao, nitakufadhaisha mbele yao. Kuna vitu Mungu anataka akutumie. Huwezi kwenda tu wewe kazi yako ni kuogopa tu kila mtu huko tu hivi jamani. Hebu changamka bwana. Unawezaje kutegemea mtu mnyonge mnyonge namna hii? Have confidence in God. Be confident in God. Simama kama mtoto wa Mungu, kama mteule wa Mungu, kama chombo cha Mungu, kama mtu ambaye mbingu zimekuamini. Mungu ameinvest kwenye maisha yako. Ungekuwa mnyonge asingeweka neno lake ndani yako. Ungekuwa mnyonge asingeweka roho wake ndani yako. Ameinvest viwango ambavyo ni zaidi ya dhahabu na fedha na almasi. Neno la Mungu ametuma ndani yako. Kaweka kiti chake cha enzi ndani yako. Anakutisha nini wakati kiti cha enzi cha ikulu ya mbinguni kinakaa hapa? Basi utafanya nini? Hii mashine kubwa, turbo bomba zote. Sema amen. Sema amen. Usitembee kama unaenda kukopa, tembea kama wanaokukopa, unaenda kukopesha umeongezeka siku hizi. Mungu anapenda ulitukuze jina lake. Hivi ndivyo wakoma walivyofanya. Amen. Walifanya nini? Walikaa chini, walitafakari hali yao, waliamua options, zilikuwa option tatu, wakachagua the best, walifanya maazimio, hakufi mtu hapa, wakasema kuna namna ya kutakiwa kufanya na wakachukua the best. Iko namna ya kufanya ambayo ni best, na hiyo inatoka kwa Mungu. Ni kusonga mbele. Afadhali ukafie mbele, sio hapo. Unajifunza nini? Swali la tatu. La pili. Kwa nini Mungu aliwatumia wakoma kuleta ukombozi mkuu namna ile? Ninataka nikope andiko kutoka Wakorinto wa pili sura ya 7 mstari wa 7 mpaka wa 11. Wakorinto wa pili sura ya 7 mstari wa 7 mpaka wa 11. Hili ni moja kati ya maandiko yanayonitia moyo sana. Linasema, lakini tuna hazina hii katika vyombo vya udongo. Sio vyombo vya chuma, sio vyombo vya almasi, sio vyombo vya lulu. Tuna hazina, treasure, kwenye vyombo vya nini? Vya udongo. Anasema ili adhama kuu ya uweza iwe ya nani? Ya Mungu, wala si kutoka kwetu. The surpassing power. Hiyo adhama kuu ya uweza ni surpassing power. Yani ni ili ile nguvu inayopita nguvu zote, ile mamlaka inayopita mamlaka yote, ule ukuu unaopita ukuu wote. Yani Mungu ameweka hiyo treasure kwenye vyombo visivyodhaniwa. Mahali pengine anasema hivi, nimeyachagua mapumbavu ya dunia hii, yani vitu vinyonge vya dunia, yani visivyo na sifa, ili niviaibishe vyenye nguvu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Niviaibishe vyenye nguvu. Kwa hiyo kama unajisikia unyonge, yani hiyo hali yako ya unyonge ni mtaji kwa Mungu. Kama unajisikia huwezi, hiyo hali yako ya kutokuweza ni mtaji wa Mungu.
Unajisikia mgonjwa, hiyo hali yako ya ugonjwa ni mtaji kwa Mungu, kwa sababu katika kupitia huo unyonge Mungu anakwenda kutukuzwa. Kuna kitu Mungu anataka kufanya na kanisa la TAG. Kuna kitu Mungu anataka kufanya na maisha yako. Rise in the name of Jesus. Inuka katika jina la Yesu. Fanya yasiyowezekana kufanyika kwa akili ya kibinadamu. Take a step of faith. Najua mko hapa pana challenge kubwa. Mpaka hata barabara ya kuja hapa kuna wakati wa mafuriko hamwezi kufika hapa. Lakini nataka nikwambie mna Mungu. Na mahali pakiwa na Mungu hakuna linaloshindikana. Mahali pakiwa na Mungu hakuna lisilowezekana. Mtastawi, mtaongezeka, mtavuka ikiwa mtaamua kusimama na kumwangalia Mungu. Jina la Mungu wetu libarikiwe sana. Wala haitokani na pesa zenu, wala haitokani na uzoefu wenu, wala haitokani na nguvu zenu. Lakini yuko Mungu awawezeshaye, awatiaye nguvu na kuwavusha katika mapito ya maisha, akawavusha na kuwatunza na kuwasimamisha katika jina la Yesu Kristo. Nimalizie point ya mwisho. Namalizia point ya mwisho. Unajifunza nini kihalisia kwa wakoma hawa? Jambo la kwanza, walifanya maamuzi yasiyotarajiwa na wengi. That is the great lesson I learned from these lepers. Walifanya maamuzi yasiyotarajiwa na wengi. Maamuzi hayo yalikuwa ni nini? To march forward, confronting the enemies. Hayakuwa ni maamuzi yaliyotarajiwa na wengi. Unaiona hapa katika maamuzi haya nguvu ya imani, nguvu ya uthubutu, kujidhabihu, moyo mkuu. Unaona kauli litakalokuwa na liwe. Unaona sifa ya kumtazama Mungu. Unaona uwezo wa kufanya maamuzi magumu. You see package. Yani maamuzi ya wakoma, mimi naona package. Ninaona imani. Ninaona uthubutu. Ninaona moyo wa kujidhabihu, sacrifice. Unaona moyo mkuu. Unaona matamko yalitakalokuwa na liwe. Unaona kumtazama Mungu. Unaona uwezo wa kufanya maamuzi magumu. Sasa nisikilize. Pointi hii inasema walifanya maamuzi yasiyotarajiwa na nini? Na wengi. Na ngoja nikwambie, difficult decisions are not popular decisions. They don't favor popular opinion. Ukiwa unafanya maamuzi na unakuta watu wote wanasema amina, question yale maamuzi. Kwa sababu popular opinion mara nyingi haiendi mbali. Ndio maana successful people wako wachache. Watu wanao breakthrough wako wachache. Ukianza kwenda na popular opinion, unataka kila mtu akuunge mkono, utachelewa sana. Watu wanaofanyaga maamuzi alafu anajikuta amebaki peke yake, ndio watu wanafika mbali. Maana kama ujanja huu angekuwa nao kila mtu, si watu wangekuwa huko. Sasa ngoja nikupe ushuhuda wangu mfupi. Mimi nilikuwa na kanisa la pili kwa ukubwa Zanzibar. Wakati Mungu ananiambia unaondoka Zanzibar, hata rafiki zangu waliniambia hivi, wewe una akili vizuri, unaachia kanisa kubwa namna hii? Mimi singekubali. Sasa ningekuwa hapa leo, singekuwa bado napambana na wale jamaa kule. Sasa nilipoenda Mzumbe, nimekaa miaka hii mitatu. Mwaka wa kwanza nimenunua viti 200 vikajaa. Kanisa linakwenda hivi. Naambiwa, unakwenda makao makuu. Na wewe utakuwa ni katibu mkuu wa 7 tangu kanisa hili limeanza. Hakuna katibu mkuu ambaye kukaa nje ya makao makuu. Kwa hiyo unaachia kanisa. Kwa hiyo nikakaa nifikirie, wewe kanisa linalopaa namna hii unaliachaje? Lakini unajua kumtii Mungu ni gharama. Kumtii Mungu, ukienda na popular opinion, ndio maana ni lazima uulize wanaokushauri ni akina nani? Eti ni dada. Kwani akiwa dada ndo nini? Ni kaka kabisa ananipenda. Kwani akiwa kaka anakupenda ndo nini? Yaani ni shoga yangu kabisa, huwa tunalala kitanda kimoja. Kwani kushare kitanda ndo nini? Watu wanatakiwa kuwa na maamuzi ya kimungu, na watu wenye maamuzi ya kimungu sio popular opinion. Ni maamuzi yao. Kila walichokisikia kwa Mungu ndicho wanachokisikia.
Mungu anasema na Ibrahimu, anasema unaondoka, anasema wapi? Unamwacha baba, unamwacha mama, unaacha ndugu zako. Unaenda wapi? Nitakuonyesha wapi? Nitakuonyesha. Ndugu zako wanamuuliza, wewe unakoenda unakujua? Sikujui. Anayesema naye umemwona? Sijamuona. Wewe una akili nini? Lakini anaitwa nani? Baba wa imani. Wewe vitu Mungu anasema na wewe huko mtaa wa pili, nyumba ya pili, nyumba ya tatu, eti ndugu yangu Mungu kasema na mimi eti nifanye 1 2 3. Hivi kweli Mungu anaweza kuwa Mungu huyu? Na anakuambia viani wewe huyo pepo. Ndio maana lazima ujihoji sana, unataka ushauri kwa nani? Kiwango chake cha kumjua Mungu kiko kiasi gani? Anaweza kuamini vitu vya kimungu kwa kiwango gani? Kwenye mazingira yaliyopoa kama haya, kusikiliza sauti za watu ni very risky. Alafu hata hivyo tuko kwenye wakati ambao watu wanaona wivu. Wakisikia kuna kitu Mungu anakudirect kufanya, watakuvunja moyo. Hata ndugu zako wengine hawapendi maendeleo ya ndugu zao. Waliompinga Yusufu walikuwa ndugu zake kabisa wa kuzaliwa naye. Don't go with the popular opinion. Go with the voice of God. Jina la Mungu wetu libarikiwe sana. Mungu, kuna watu Mungu amesema nao hapa, lakini wanasita sita eti watu watanionaje? Wanione watakavyoniona. Wewe wakati unaokoka ungelikaa kikao na ukoo wakukubalie kuokoka, wewe ungekuwa umeokoka leo? Did you go with the popular opinion? Ulitoka kivyako vyako, ukaokoka kivyako vyako, mwingine mlitengwa hapa na familia, lakini hukwenda na popular opinion. Lakini Biblia inasema hivi, njia za mtu zikimpendeza Bwana atampatanisha na maadui zake wote. Unaogopa nini? Watakukataa leo, sio milele. Watakukataa mwaka huu, sio milele. Watakutenga sasa, sio milele. Acha wakutenge, acha ukalale mtaloni, acha ukose kazi, acha ukose mume, ukose mke. Hayo ni ya muda tu, lakini ukiwa umesimama na Mungu, Mungu atasimama na wewe. Wakoma wanaacha mji, wanasema mjini haturudi na hapa hatukai, tunasonga wapi? Mbele. Mungu alionekana hakuonekana? Usisite ndugu yangu, kuna kitu Mungu amesema na wewe. Make a move of faith. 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 Usikamatwe na mafanikio ya sasa. Mafanikio yanakuwaga wakati mwingine tanzi. Mtu anabaki kulewa na mafanikio tu, anacheza nayo hapo kama mwanasesere. Chukua step, move on. Kwa hiyo unaona kulikuwa na jambo tunalojifunza hapa ni nini? Walikaa chini, walitafakari hali yao na wakafanya maamuzi yasiyotarajiwa. Fanya maamuzi unayoongozwa na Mungu. Jambo la kwanza. Jambo la pili, nguvu ya hatua ya kwanza. Ndicho kitu kingine ninachojifunza kwa wakoma. Wakoma, they had power of the first step. Nguvu ya hatua ya kwanza. Maana walikuwa wamekaa pale, wakasema tukirudi tunakufa, tukikaa tunakufa. Let us make a one step. Wakapiga hatua ya kwanza, nka, Mungu akapiga mbili. Walipopiga mbili, pa, Mungu akapiga nne. Walipopiga tatu, ka, Mungu akapiga tano. Na ukisoma maandiko yanaeleza hatua zao zilivyokuwa zinakuwa amplified in the spirit. Biblia inasema hivyo, walipokuwa wanapiga hatua, kile kikabadilishwa zile hatua, kikawa kishindo kwenye ulimwengu wa roho. Kila step of faith unayoifanya kuna kitu kinatokea kwenye ulimwengu wa roho. Kuna vitu havijatokea kwa sababu haujachukua hatua. Una ndoto, una maono, una mipango, itabakia kwenye mawazo na kwenye makaratasi na kwenye maneno. Lazima ufike hatua, upige hatua ya kwanza. Ya kwanza itazaa ya pili, ya pili itazaa ya tatu, ya tatu itazaa ya nne. Na kadri unavyoendelea kupiga hatua, Mungu atafanya jambo, Mungu atafanya jambo, maana wewe ni wa Mungu. Chukua hatua ya kwanza. Mgonge jirani yako, mwambie unasubiri nini? Chukua hatua ya kwanza. Unasubiri nini? Wewe usubiri kwanza nijipange. Utajipanga mpaka lini? Mimi nimeona wakaka wanajipanga mpaka wana miaka 40 hawajaoa. Sema najipanga, lakini sio wewe, nazungumza wale wengine. Wanajipanga tu. Eti bado unajipanga. Unajipanga nini? Unajipanga nini? Utakaa unajipanga mpaka ndugu yangu watoto watakuita babu. If you go with the popular opinion, there are some things that God need to do in your life will not be done.
Naomba nikupe ushuhuda wangu nikusaidie wewe ambaye hujaoa unakaribia miaka 50. Sisemi na wewe, unajua kuna video zinachukua, naongea na wale wengine. Wewe uwe na amani. Wewe uko tu hapa kwa bahati mbaya. Mimi niliplani kutokuoa. Niliplani kwenye maisha yangu sifanye nini? Sioi. Na kilichokuwa kimeniponza nini? Ni kiroho, nilikuwa ni super spiritual. Kwa nilikuwa naona kuoa ni kupotezeana muda. Kwa nilikuja kukumbuka kuoa nimechelewa sana. Kwa sikuwa na maandalizi kabisa. Mimi nimeoa na miaka 32. Na niliposema naoa nilikuwa sina maandalizi, na kipindi hicho nilikuwa nina mapito. Jina langu nilikuwa naitwa Pango Pakavu Tia Mchuzi. Lakini umri ulinilazimisha kufanya maamuzi magumu. Ningeuliza watu ningeoa na miaka zaidi ya 40. Mimi nisema naoa. Na hela naoa. Sina hela naoa. Na mahari naoa. Sina mahari naoa. Nina suti naoa. Sina suti naoa. Na pete naoa. Sina pete naoa. Kutakuwa na kitchen party, sijui nini nini, party ziwepo zisiwepo naoa. Ningekaa na jadili na watu wangeniuliza, wewe suti unaweza kuipata? Siwezi. Mkanda wewe mwenyewe unaweza kununua? Nilikuwa napita kwenye mapito yamepinda. Lakini nataka nikwambie nilioa. Yaani nilioa tena kwa sherehe matata sana. Reception party zenyewe zilikuwa mbili. Yaani Mungu alifanya maajabu. Yaani ukishachukua hatua ya imani, mbingu zinaachilia. Na miaka ile ndugu yangu, ukiwa unatembelea gari wewe ni mjanja wa mjini. Yaani kuna watu waligharimia. Yaani kuna watu roho zitaka kuwatoka. Yaani Marwa lazima aoe. Yaani lazima aoe. Watu walikaa vikao ambavyo mimi hata sikuviitisha. Yaani Marwa ameamua kuoa, huyu lazima aungwe mkono. Yaani ndugu zangu wakasema hivi, tusipomuunga mkono Marwa akioa hata tusimanga. Kwa hiyo tumsaidie. Tumsaidie. Mimi nikaenda kwa ndugu yangu mmoja, nimeenda kulala usiku. Pesa zake zikapotea usiku. Akatuamsha usiku mzima. Na mimi ndio nilikuwa mchovu pale. Si unajua wewe ukiwa na hali ngumu wewe ndio unashikia uamuzi. Akasema hela yangu sijaipata. Tukaamshwa nyumba nzima. Hela zangu ziko wapi? Mimi nikajua hapana, anayewindwa ni mimi. Maana mimi ndio na maisha magumu hapa. Mimi ndio mwizi hapa. Na ndio mara ya kwanza nimeenda nyumbani kwake. Na ndio nimeenda kumshirikisha, bana mimi naoa. Na akaniambia hivi, sisi hatuna hela kabisa, yani hapa sasa hivi hatuna hela kabisa. Ukiwa unaoa unashirikisha ndugu. Kwa nikaenda kumshirikisha, akasema hatuna hela kabisa sisi. Usiku saa 8 si saa 7 tumeamshwa nyumba nzima, kuna hela zimepotea humu ndani. Mimi nikamuuliza uliziweka wapi? Nikaingizwa chumbani kwake kwa mara ya kwanza. Anaingiza mkono kwenye mto, maburungutu ya hela. Akasema niliziweka humu. Alafu tukakuta ameganda. Nikamwambia kwani vipi? Akatoa mkono mtupu. Akasema akaingiza. Bwana hela zangu zimo bwana. Unajua kilichotokea asubuhi? Nilipigwa na kitita cha nguvu. Mshiko wa nguvu. Wewe ukisubiri mpaka taa zote zimewaka za kijani ndio uchukue hatua, baba utakaa foleni sana. Take a step of faith. Take a step of faith. Make a move, make a move, make a move. Wewe usiseme tu huyu mdada ni mkali, huyu mdada nikimtazama toka hapa mpaka chini, mimi najiona kama panzi, kama ndio Bwana anasema wewe mtokelezee hivyo hivyo. Mwambie dada mimi nimefika bei. Tena mweleze kabisa utaishi maisha yenye amani sana. Na utakula, utakunywa, utatunzwa. Maana una mtu mwenye Mungu. Bwana akiwa upande wetu hatupungukiwi. Mungu atakutokezea. Mimi yule binti wakati namuoa mpaka wasichana wenzake wananiambia hivi, umeishi maisha ya mapito, unaolewa na mtu mwenye mapito. Achana naye. Akaniambia siku nimemuoa, sema hivi, nilikuona miezi 6 kabla Mungu akisema huyu ndio mume wako na ni mtumishi wa Mungu. Leo ni mama katibu mkuu. We dada, usiangalie usoni dada. Usiangalie usoni. Huyo mtu hujui ni nani kesho. Muulize Mungu huyo mtu ni nani baba, unanipa nani? Unapewa jitu. Leo dada yule akitembea namna hii, anapokewa mikoba, anasindikizwa, anasema jamani walinichekaga mimi jamani.
Na wakati ule nilikuwa hivi, sasa hivi ni mwembamba. Sasa hivi mimi sasa hivi mwenzako mnene na kitambi. Wewe unajua sasa ile nilikuwa mwembamba kiasi gani? Fito imesingiziwa. Kwa hiyo nikikutokea hivi, dada, Mungu amesema na mimi amesema ukome kabisa. Lakini dada hakunisimanga yule dada. Ninamheshimu yule mama, amezalia watoto wanne wazuri, wana akili kama mchwa. Unasikia binti? Usimkatae mtu kwa nje, hujui kesho ni nani. Huyo mtu ana Mungu. Hujui kesho ni nani. Usifanye haraka kusema usinifuate fuate, unanifuatilia wewe. Unamwangalia mtu toka chini. Hebu unapoteza bahati yako. Utakaa foleni sana. Sio wewe, naongea na yule kwenye TV. Naomba tusimame tumshukuru Mungu. Wewe unayosema mimi kuna kitu, kuna eneo fulani Mungu amesema na mimi nahitaji maombi, njoo hapa mbele. Wewe unasema hivi, mimi kuna eneo Mungu amesema na mimi, liko eneo Mungu amesema na mimi, nahitaji mkono wa Mungu uniguse, kwa sababu mimi nataka kufanyika baraka kama chombo cha uamsho, na kuna maamuzi natakiwa kufanya, na kuna vitu Mungu anatakiwa anitendee. Njoo hapa mbele, baba mchungaji na mama mchungaji, njoo huku juu, tumwamini Mungu pamoja na watoto wa Mungu hawa. Kila mtu kuna eneo Mungu ambalo amesema.